Hii ni Habari Kwanza.
Magician left footer Rally Bwalya kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama kuuzwa kuelekea katika klabu ya Amazulu FC. Ndio ripoti kubwa ambayo mimi na wewe leo tunawahoji mashabiki mbalimbali kuhusiana na Magician left footer kuelekea Amazulu FC. Kwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Sana sana.
Wanakuita nani mwanangu?
Naitwa Anodi hapo.
Anodi, Magician left footer siku ya Jumapili aliagwa rasmi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anaenda katika klabu ya Amazulu FC. Kuondoka kwake kuna pengo lote ndani ya klabu ya Simba?
Yaani kwa haraka ukiangalia hapo kuondoka kwa Rally Bwalya inaweza kawa pengo, lakini pia isiwe pengo kwa sababu yule Rally Bwalya ukiangalia kwanza ni mchezaji ambaye amezoeleka kwenye ligi yetu, na ukiangalia project za mpira wa Tanzania na Afrika kiujumla, yani sisi hatutaki mchezaji azoeleke, na ambacho tunakihitaji sisi kwanza, sisi wavumilivu tujue timu za Kitanzania na za Kiafrika tunahitaji mafanikio zaidi, lakini sio project za muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo kuondoka kwa Rally Bwalya naamini haina impact sana, kwa sababu management hadi kuona kwamba wamtoe, basi kuna wachezaji wanaotafuta, wanatawaleta wachezaji ambao ni wazuri ambao watakuja kufanyaje kutimiza majukumu ya Rally Bwalya.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji wako ndani ya Simba, wewe unavyowaona kama shabiki, wana uwezo wa kuziba nafasi ya Rally Bwalya?
Yani kwa haraka ukiangalia pale ile timu sasa hivi kiukweli timu yetu ni mbovu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa haraka kwa kikosi kilichobaki hapa unaona kabisa kinahitaji marekebisho makubwa. Ukiangalia kama ile pacha aliyokuwa anacheza Bwalya, japokuwa ilikuwa ni kwa kiwango kidogo, kwa sababu alikuwa kwanza form yake ka drop.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuangalia kikosi cha kuwepo sasa hivi hamna mchezaji ambaye anaweza kaziba na nini nafasi ya Rally Bwalya.
Hata Chama
Lazima tu wa kweli kwamba yani Chama mwenyewe baada ya kwenda amerudi, yani amekuwa kama mwanafunzi labda alikuwa ametoroka masomo na yeye mwenyewe ameflop, tunahitaji wachezaji wengine kiukweli.
hajapewa game nyingi, lakini Chama atuonyeshe ana uwezo gani.
Basi kuna mambo mengine mimi na imani ni masuala ya management na walimu na swala la kupangilia kikosi, lakini tunachohitaji sisi ni matokeo. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
We kama shabiki wa Simba ukapewa kitita sasa hivi uingie sokoni utupe mbadala wa Magician left foot Rally Bwalya, utatuletea nani?
Akiwalisia wachezaji wapo wengi.
Ndio.
Issue ni mpunga tu. Kuna watu kama wakina Aziz Ki, wale ni attacking midfielder wazuri ambao wanaweza wakafanya majukumu kale walikuwa wanafanya Rally Bwalya. Wapo wachezaji wengi Afrika, tunao wengi. Na mimi wakienda South Africa, Zambia, Congo, wachezaji kama Rally Bwalya wapo wengi sana. Issue ni kuingia mfukoni na kuyatimiza yale ambayo wanafanya kama management ya timu.
Inakuwaje mwana?
Kama kawa mzee.
Fresh.
Fresh kabisa.
Wanakuita nani mzee?
Kwa majina naitwa Hilary Manuel Temba, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, stashahada ya usimamizi wa fedha.
Ndio. Siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, klabu ya Simba walimuaga rasmi Magician left footer Larry Bwalya. Anaelekea katika klabu ya Amazulu FC. Wewe unaona kuondoka kwa Bwalya kuna pengo ndani ya Simba?
Ndio, inawezekana na pengo, kutakuwa na pengo ndani ya klabu ya Simba kutokana na Larry Bwalya ni mchezaji ambaye alionyesha kiwango kizuri katika timu ya Simba, na mpaka sasa hivi kwa usajili unaoendelea katika klabu zote hizi mbili au katika klabu ya Simba specific, kwamba hatujaletewa mbadala wa mchezaji yule na kwamba hatujui mchezaji anayekuja, je, atakidhi vigezo alivyoonyesha Larry Bwalya katika ligi kuu na katika na klabu ya shirikisho pamoja na klabu bingwa, uwezo wake alioonyesha hatufahamu kama ataweza kuna ndio.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo in general tunaweza kusema kwamba Larry Bwalya kutaonekana pengo lake kutokana na replacement itakayokuja. Je, itakidhi vigezo alivyokuwa navyo Larry Bwalya, uwezo binafsi aliokuwa nao mchezaji Larry Bwalya.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ndani ya Simba hakuna mtu mwenye vigezo vya kukidhi kiwango cha Rally Bwalya.
Kwa ninavyoona, ukiangalia wachezaji wa ndani pamoja na wachezaji wa ndani wanacheza nafasi ya Larry Bwalya, kwa asilimia kubwa ukiangalia hamna mchezaji ambaye anaweza akafiti namba yake binafsi.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo replacement itahitajika ili kuweza kuonyesha kwamba nafasi ile imeweza ku replacewa vizuri kutokana na kuondoka kwa mchezaji huyo Larry Bwalya.
Shukrani mwanangu.
Fresh mwana.
Pembeni yangu hapa ninaye bingwa mara 28 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Inakuwaje mwanangu?
Shwari kabisa.
Wanakuita nani?
Hawa ni Luther Amerika Kaola ya shabiki kabisa, kama unavyoona rangi najieleza hapa, da Young Africans wakati wote, mabingwa mara 28.
Hongera kwanza mwanangu.
Ah, shukrani sana ya.
Watani wamemfukuza ama tuseme Larry Bwalya anakwenda kuiacha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ni watani wenu. Pengo la Rally Bwalya wewe unaliona lipo ndani ya Simba ama hata akiondoka hamna pengo wala nini? Simba itakuwa fresh tu.
Ah, kuhusiana na pengo, kwanza mimi kama mtani Kwangu ni faida kwa sababu anapoondoka mtu muhimu kwa jirani yangu au kwa mtani wangu ambaye ananipa changamoto na amempunguza mtu wa muhimu, kwanza ni kitu fulani hivi yani najivunia kwa sababu ya nasikia raha kwa sababu mpaka sasa hivi replacement hamna blaza.
Yeah. Ndio. Unasikia raha. Ndio.
Yani tunasikia huko kuna tetesi zinafanyika, kuna watu wanatakiwa kuja, lakini ukinzani kidogo ni mkubwa. Na ukiangalia kwenye football kwa kawaida, unapokuwa unafanya yani kwamba unamwachia mtu aondoke kama hivyo anaelekea Amazulu South Africa, lazima uwe umefanya maandalizi, replacement imefanyika kabla yule mtu hajaondoka, na yule mtu umeshamfanyia testing.
Ndio. Ndio.
Unajua Simba ni klabu kubwa na inashiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio kweli. Yeah.
Sasa kwamba unaruhusu mtu mwenye kiwango cha juu anaondoka bila kufanya nani replacement, kuna kidogo kuna makosa yanakuwa yamefanyika. Lazima yule mtu at least ambaye yupo tunatarajia kwamba tunamsajili. Unajua kuna ile matarajio tunakuwa nao makubwa kwamba kwa mfano Yanga walimsajili Yakuba wakitarajia kwamba atakuja kwenye striking pale atakuja kufanya vizuri, lakini alipofika kuna challenges na wakuta wachezaji wanafika wanapobadilisha clubs, sometimes ile chemistry za walimu anashindwa kuendana nazo, anashindwa kuendana na wale midfielder wengine kwa ajili ya kufanya vizuri.
Ndio. Ndio. Yeah. Yes.
Kwa hiyo ili chemistry ya yule atakayekuja iendane na wengine kina Chama pale, umeona itachukua muda mpaka kuja kucover.
Ndio.
Kwa hiyo
Ndani sasa kile kikosi cha mabingwa mara 28 ndani ya Yanga, una mchezaji gani ambaye unasema hapa nimsaidie mtani huyu, atawasaidia pale kwenye eneo la Magician Left Foot pale kwa Bwalya?
na kiukweli kiuhalisia kwa sasa hivi siwezi kumsaidia.
Hauna mchezaji yoyote pale mwenye kiwango cha kucheza Simba?
Kiwango wapo wengi wa kutosha.
Kwenye eneo la katikati mimi nataka hao unitajie. Yaani huyu nikimweka sehemu ya Bwalya anakiwasha.
Kijana mwenyewe sana anaelewa hapa, lazima, lakini
Nani mwanangu? Ona
Binafsi mimi kwenye klabu ya Yanga mchezaji nayemuona anaweza kuja kufiti nafasi
siwezi kumpa.
Bwalya.
ya Bwalya kwa asilimia kubwa tuseme hamna, maana wachezaji wao wana falsafa zao za mpira na sisi tuna falsafa zetu.
Amesema hamna sababu wewe umeshindwa kumtaja. Wewe tupe jina lake. Nani? Nani anayekuja pale kuziba pengo la Bwalya kutoka Yanga?
Sasa tatizo ukiachana tu na pengo la Bwalya, sisi tuna wenye viwango zaidi ya Bwalya, ndio maana tunashikilia rekodi. Ukiachana tuna ubingwa mara 28, lakini bado tunamaliza ligi bila kuruhusu kufungwa mechi hata moja.
Mfano nani? Mfano nani? We Bwalya amecheza Zonako yule.
Kucheza zinako sio suluhisho.
Anaenda Amazulu.
Lakini akiwa ndani ya kikosi cha Simba wenyewe, mbona sisi tunamaliza mchezo kama kawaida hivi.
Nani pale Yanga mwenye kiwango cha Bwalya? Kwa hiyo mwanangu wewe unasema hamna mchezaji kutoka kwa mabingwa hapa anaweza kwenda huko akaziba nafasi ya Bwalya, labda msajili.
Hamna, lakini kwa uongozi wa klabu ya Simba ninavyoamini wao kwa wao, naiamini management ya klabu ya Simba wanaweza kufanya recruitment ya kuweza kumpata mchezaji ambaye anaweza kafiti nafasi ya Bwalya.
Ila sio kumchukua kutoka Yanga.
Kwa hiyo lakini sio kumchukua kutoka Yanga, labda mchezaji mwingine nje ya Afrika au kwenye klabu zingine ndogo ndogo, aende akatafute mchezaji ambaye ataweza kuchukua nafasi ya Larry Bwalya.
Sema wanangu shukrani.
Fresh mwana.
Wabingwa shukrani. Wewe umesema hamna mchezaji anaweza kucheza nani nafasi ya Bwalya.
Uhakika wapo wengi, yeye mwenyewe anaelewa. Nimempa nafasi ya kujichagulia lakini kashindwa kuchagua.
Amtaje mmoja.
Hamna noma. Wewe mtaje hata mmoja.
Nimtaje hata mmoja?
Farid.
Sasa umeona kijana ameanza kuchagua mwenyewe.
Farid.
Sema fresh wanangu.
Nasema uhakika mwanangu.
Hamna noma. Oh, asanteni. Pembeni yangu hapa niko na shabiki, inakuwaje?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa nani mwanangu?
Jina naitwa Fadhili Liweta.
Fadhili, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Kumbe bingwa kabisa. Mara 28.
Bingwa kabisa. Mara 28 na bingwa.
Hongera mwanangu.
Ubingwa ambao tumeupata ni ubingwa wa kihistoria, ubingwa ambao tunaodedicate kwa kila mwana Yanga ambaye anaipenda Yanga kutoka moyoni, sio kama mashabiki wa Simba wa juzi.
Lakini sasa tunahamia kwa majirani huko.
Yes.
Simba wenyewe siku ya Jumamosi walimuaga The Magician Left Foot Rally Bwallya.
Yes.
Anaelekea katika klabu ya Amazulu inasemekana. Kwa hiyo yani jinsi kwa uelewa wako wa mpira, kuna gap yote ndani ya Simba akiondoka Rally Bwallya?
Kwa mchango wa Rally Bwallya unaweza ukasema gap lipo, inategemea na jicho la uchambuzi.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akakwambia jicho amini gap lipo, lakini mwingine anaweza akakwambia gap halipo. Kwangu mimi mchezaji yoyote anapotoka, as long as alikuwa na mchango fulani kwenye timu, basi gap linakuwepo.
Ndio.
Kwa sababu Rally Bwallya ana vitu vyake ambavyo ni tofauti na wachezaji wengine, na Ana mchango ndani ya Simba.
Yes. Soft touch zile.
Yes.
Ila sasa pale kwa mabingwa pale mara 28 tuna mchezaji gani ambaye unaweza kumchukua ukasema huyu anaweza kuziba pengo la Bwalya huyu
Yes. Kwetu sisi kila mchezaji naona ni bora haswa kwa msimu huu.
kwenye eneo la kiungo pale?
Kwa mfano kwenye eneo la kiungo kuna mtu kama Sure Boy Babu Kaju ni mchezaji mzuri ambaye ana vitu vyake.
Ndio.
Yes, inawezekana tofauti na Bwalya kwa maana kwamba Bwalya nikimwangalia yeye ni mchezaji ambaye kama ulivyosema ni soft touch, lakini kwa Sure Boy yeye touch zake zinaonekana zinaenda kwenye eneo ambalo ni hatari zaidi.
Yeah. Yes. Eneo husika.
Yes.
Mwingine.
Mwingine ni Aucho. Ukimwangalia Aucho cheza yake ana touch na yeye soft ambazo yes sio ndefu sana lakini ni nzuri. Utofauti wake yeye na Bwalya, naona Bwalya anasimama sana juu ila Aucho yuko chini.
Ungekuwa kocha wa Simba, umepewa dau sasa. Ingia ututafutie mtu wa kuziba pengo la Magician Left Foot Rally Bwallya.
Wapo wachezaji wengi tu ambao wana uwezo wa kufanya kuziba pengo lake.
Yeah.
Kwa Tanzania kuna mchezaji na namsahau sana lakini nadhani ni Mkandala, yuko Dodoma Jiji.
Yeah. Mkandala. Dodoma Jiji.
Yes, ni mchezaji mzuri sana japokuwa watu wengi hawamuoni kama mchezaji, kwa maana ya kwamba Watanzania tuna mtindo wa kujidharau wenyewe, lakini yule ni mchezaji ambaye ukiniambia mimi aende pale Simba kabisa anaweza akaziba hilo pengo na akaonekana ni mchezaji bora, kwa sababu hizi timu inategemea na timu gani unacheza.
Yes.
Ukicheza Simba unaweza ukakuzwa katika mzani ambao watu wanaona kwamba mchango wako unaotoa.
Ndio.
Kwa mfano leo hii tulikuwa tunamuona Sure Boy kama mchezaji wa kawaida akiwa Azam, though wale watu ambao wanajua mpira walikuwa wanajua ni mchezaji mzuri.
Ndio. Yeah.
Sure Boy amekuja katikati ya msimu na Sure Boy watu wengi wanamuona kama vile hana mchango kwa mtu ambaye hajui mpira, lakini tangu afike ni regular player ambaye kila siku anacheza na unaona kuna mchango anakupa na kuna vitu ambavyo pengine asingekuwepo tusingevipata. Umeelewa? Kwa hiyo huyo Mkandala angekuwa Simba kama wanaweza kumuona ni mchezaji mzuri kwa Tanzania, kwa nje hiyo inabaki ni mipango yao, siwezi kuizungumzia.
Kwema?
Akwema
Kidogo kwa majina labda unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani?
Joshua.
Joshua, the Magician Left Footer Larry Bwalya ameondoka ndani ya klabu ya Simba ama ameuzwa kuelekea Amazulu FC. Pengo lake linaweza kuzibika ndani ya Simba?
Kabisa inazibika vizuri kabisa. Yes.
Nani anaziba pengo la Magician Left Footer?
Mpaka sasa unajua Simba huko kwenye utaratibu wa kusajili wachezaji, na hata hivyo kumbuka kwamba ndani ya Simba kuna watu wazuri ambao ni wazuri kuliko hata Bwalya, ambaye sasa hivi kuna Chama amerudi na Chama ndo
Ndio. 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 Lakini Chama watu wamekuwa wakilalamika kurejea kwake, performance yake.
si kweli. Unajua performance ya Chama huwezi ukalinganisha na performance ya Bwalya, sababu tunaangalia Chama amefanya nini na Bwalya amefanya nini, lakini hata kwenye wakati wanacheza uwanjani tunaangalia kwamba Bwalya alikuwa analisha mastriker kwa kiwango gani na pasi zilikuwa zaenda kwa kiwango gani.
Yes. Na Bwalya amefanya nini? Ndio.
Huwezi ukalinganisha na Chama. Chama kiwango chake kiko juu sana, na unajua Chama kama Chama kiwango ambacho anacheza bado yule Bwalya hawezi akafikia, na ndio maana Simba wameamua wamtoe Bwalya wamwache Chama.
Nje ya Clatous Chota Chama umekabidhiwa kibunda, kuna mchezaji yoyote kwenye ligi ya ndani ya NBC Premier League au ligi ya nje unahitaji umchukue azibe nafasi ya Magician Left Footer Soft Touch Larry Bwalya, unamchukua nani?
Kwa sasa kwa Simba kwa sasa wanahitaji kuchukua watu kutoka nje, sio ndani ya nchi, kwa sababu tayari ndani ya nchi kuna wachezaji, lakini wameamua sasa sehemu ya Bwalya ambaye atakuja kucheza, maana atakuwa saidiana na Chama, lakini atatoka nje, sio ndani ya Tanzania.
Ndio. Kwa hiyo
Ndio kitu ambacho kipo kwa sasa,
kuondoka kwa Bwalya hakuto waathiri Simba katika michuano ya CAF Champions League pamoja na ligi ya ndani, kwa sababu
haitaathiri mimi kwa sababu ya maandalizi ambayo Simba amefanya, kwa sababu mpaka mtu unatoa mtu kama yule pale kumuuza, maana tayari maandalizi yako umejiandaa vizuri kwa ajili ya kumtoa yule, kumleta mwingine ambayo ni zaidi ya yule.
Ndio. Shukrani.
Asante.